بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia min asbabi naili maghfiratillah, miongoni mwa sababu ambazo zinazomfanya mwanadamu kuupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kullu insanin fi hadhihi dunya yahsulu minhu al-khata, kila mwanadamu katika dunia hii na katika ulimwengu huu ana sifa ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasduru minhu dhambu, na mwanadamu huyo ana lazima atakwenda kulitenda dhambi mbele ya Allah jalla fi ulah. Wa yaqau minhu zalalu, na vile vile kwa mwanadamu kunapatikaniwa jambo la kuteleza. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillahi jalla wa ala, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu ana sifa ya kuteleza, ya kufanya makosa na madhambi mbele ya Allah jalla fi ula. Wala ma'suma ba'da al-anbiya'i wal mursalina ahadun min al-khalq, na hakuna mtu yoyote ambaye aliyehifadhiwa asiweze kuyafanya madhambi, asiweze kuyafanya makosa baada ya manabii wa Allah jalla fi ula na mitume wa Allah jalla fi ula katika wanadamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora wale wanaokosea ni wale ambao Watarudi kwa Allah jalla fi ula kwa ajili ya kumtaka msamaha Allah jalla fi ula, kwa ajili ya kutubia kwa Allah jalla fi ula. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2499. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4515. Faalaina jami'an an natuba ila Allah jalla wa ala, ni juu yetu wanadamu sote kwa ujumla kurudi kwa Allah jalla fi ula na kumuomba msamaha na kutubia kwa Allah jalla fi ula. Wa an nas'a linaili asbabi maghfirati dhunubina wa zallatina, na tuweze kwenda mbio ili tuweze kupata sababu ambazo zitatupelekea kusamehewa madhambi yetu na kule kuteleza kwetu kwa makosa ambayo tunayoyafanya. Istijabatan liqaulihi jalla wa ala, kujibu neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, waman ya'mal su'a, na yule ambaye atakuwa mwenye kutenda madhambi, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuyafanya makosa, au yadhlim nafsahu, au atakwenda kuidhulumu nafsi yake kwa kuyafanya makosa, kwa kuyafanya yale ya kumuudhi Allah jalla fi ula, thumma yastaghfirillaha, kisha baada ya kujua amemkosea Allah jalla fi ula akaenda kumtaka msamaha na kutubia kwa Allah jalla fi ula, yajidillaha ghafuran rahima, atampata Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma na ni mwingi ambaye anayesamehe viumbe vyake. Kaangalie Suratun Nisa aya nambari 110. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, lakad imtanna Allahu ala ibadihi, hakika ameneemesha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyake, bi'amali yasiratin, kwa kuyafanya matendo ambayo ni mepesi, kwa kufanya amali ambazo ni rahisi, linaili maghfirati dhunubihim wa mahwiha, ili wende wakapate sababu ya kusamehewa dhambi zao, ili wakapate sababu ya kufutiwa makosa ambayo walioyafanya, kabla liqaihi, kabla ya kukutana na Allah jalla fi ulah. Wa min dhalik, na miongoni mwa sababu hizo ambazo zitanipelekea mimi na wewe kuupata msamaha wa Allah jalla fi ula kutokamana na zile dhambi ambazo tunazozifanya katika mgongo wa ardhi hii. Awalan, jambo la kwanza, as-salatu, ni jambo la sala. Wapenzi katika iman, swala ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Swala ni jambo muhimu katika maisha ya Muislamu, ya mu'min. Kwa sababu gani? Swala ina nafasi kubwa ya kumsaidia mbele ya Allah jalla fi ula kuupata msamaha kwa yale anayoyafanya ya makosa, lakini pia ni sababu ya kwenda kupata pepo ya Allah jalla fi ula. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akisema, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, mnaonaje masahaba zangu lau nje ya mlango wa nyumba ya mmoja wenu kuna mto, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga katika mto huo kila siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabaki kutokamana na uchafu wowote katika mwili wake? Qalu, wakasema masahaba ridwanullahi alaihim, la yabqa min daranihi shay'un, hakuwezi kubaki kutokamana na uchafu wake chochote mwanadamu huyo. Qala, akasema Mtume, fadhalika mathalu salawati lkhamsi, huo ndio mfano wa kuziswali swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, anafuta Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia swala hizo yale makosa na madhambi ambayo anayoyafanya mwanadamu. Hii ni bahati kubwa sana ambayo tumeipata sisi Waislamu, kwani hakuna ambaye hatendi makosa katika dunia hii.
Kila mmoja ana sifa ya kumkosea Allah jalla fi ula. Allah akatuwekea jambo ambalo tutakapolifanya jambo hili inakuwa ni chanzo na sababu ya Allah jalla fi ula mimi na wewe kwenda kutufutia yale madhambi ambayo tunayoyafanya. Je, swala hii utaiswali kama unavyotaka wewe? Je, swala hii utaiswali kama unavyojua wewe? La, hapana. Lazima usali kama alivyokuamrisha Allah jalla fi ula, na usali kama alivyokufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye aliyetuambia sisi umma wake, sallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mtume wenu nikisali. Lakini sisi hatukubahatika kumshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi tutamuona mtume jinsi alivyosali? Tutamuona mtume kwa kupitia ahadithi zake ambazo zimethibiti kwake yeye. Kwa hiyo kila mmoja ajifunze, ajielimishe ile sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili iwe sababu ya kufutiwa madhambi yake mwanadamu kama huyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwake kwa nambari 667, wal-Bukhari kaipokea kwa nambari 528. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2868. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tutakapolifanya itakuwa ni sababu ya kwenda kufutiwa dhambi ambazo tunazozifanya. Thaniyan, jambo la pili ambalo ni sababu ya mimi na wewe kufutiwa dhambi zetu, tardidu la adhani baada samai almuadhin, ni kule kurudisha adhana baada ya kumsikia yule muadhin. Vipi? Ni pale muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, mimi na wewe tunatakiwa tuseme Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unatakiwa useme ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na wewe useme ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala alfalah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye akisema la ilaha illa Allah, na wewe unasema la ilaha illa Allah. Hii ni miongoni mwa sababu ya mwanadamu kwenda kusamehewa na kufutiwa madhambi yake. Lakini maal asafi shadid, leo utaikuta adhana inaadhiniwa, Muislamu hajui kama hii ni adhana, anaendelea na mazungumzo, anaendelea na porojo zake, anaendelea na mipango yake. Lakini mwanadamu huyu huyu lau atapita karibu na kituo cha polisi ikaweza kupigwa firimbi kwa ajili ya kuishusha bendera au kuipandisha bendera, huwa anasimama mpaka imalizike bendera ile kupandishwa au kushukishwa. Hana uwezo wa kuinua mguu wake. Ni kwa sababu gani? Anaheshimu serikali ambayo anayoiona, anajua kuna mahakama, anajua nitapelekwa prison. Lakini mambo yatakayomsaidia kwenye maisha yake na kesho akhera, kufutiwa dhambi zake, jambo kama hili hawezi kulifanya, ambalo ni pale muadhini anapoadhini na yeye ikawa anarudisha adhana kama ile. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo itakuwa ni chanzo na sababu mimi na wewe kufutiwa dhambi zetu, tardidu la adhani baada samai almuadhin, ni kule kurudisha adhana baada ya kumsikia mwenye kuadhini. Thumma yakhtimu dhalika bima warada, kisha atamaliza baada ya kumuiga yule muadhin kwa yale maneno ambayo alikuwa akiyasema kwa dua ambayo iliyopokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala hina yasma'u almuadhdhina, yule ambaye atasema wakati amemsikia muadhin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Yule mwenye kuyasema maneno haya baada ya kumaliza yule muadhin, ghufira lahu dhanbuhu, Anasamehewa dhambi zake. Allahu akbar. Leo tunataka nini sisi Waislamu? Kumbe tumewekewa vitu ambavyo ni vyepesi na rahisi. Lau utakwenda kuvifanya vitu hivi ni chanzo na sababu kusamehewa dhambi zako. Lakini leo muadhini anaadhini, wallahi huna habari na adhana ile. Muadhini anamaliza, wala huna habari na maneno haya anayoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo ni mazito, maneno ya tauhid, maneno ya kumtakasa Allah jalla fi ula. Nini maana ya maneno haya? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja ambaye ni mpweke, hana mshirika kwenye masala ya ibada. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika ya Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Raditu billahi rabba, nimeridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wangu mlezi. Wa bi Muhammadin rasula, na nimeridhia Muhammadi ndiye mtume wangu. Wa bil islami dina, na nimeridhia Uislamu ndiyo dini yangu. Ukiyasema maneno haya, ghufira lahu dhambuhu, anasamehewa mtu huyo dhambi zake. Rawahu Muslim. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 386. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6422. Hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu, alwuduu, ni jambo la kutawadha. Mwanadamu atakapotawadha vyema kama alivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi lazima atafutiwa makosa na madhambi aliyoteleza akayafanya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vyema, yani kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharajat khatayahu min jasadihi, yatatoka makosa yake kwenye mwili wake, zitafutwa dhambi zake kutoka kwenye mwili wake, hata takhruja min tahti adfarihi, mpaka yale makosa na madhambi yanatoka kupitia kucha zake. Allahu akbar. Yule ambaye atakaa sehemu ya kutawadhia akawa mwenye khushuu, akawa mnyenyekevu na mwenye utulivu, likawa linamshughulisha jambo la udhu peke yake, wala haongei na mtu mwingine, anaangalia ibada ya udhu. Wakati ule unatawadha, kila kiungo unachofikisha maji yako, dhambi zinafutwa kutoka ndani ya mwili wako. Lakini maal asafi shadid, njoo sehemu ya kutawadhia pale ndiyo sehemu ya kujuliana hali. Kwanza, watoto wameamkaje? Haya, mke wako aendeleaje? Yule mtoto shule alifaulu? Na lile jambo ulifanikiwa? Habari zinaanzia sehemu ya kutawadhia. Stori zote ziko pale sehemu ya kutawadhia. Wengine watasengenya humo, umbea utapitia humo, sehemu ya kutawadhia. Kumbe sehemu ya kutawadhia, lau ukiwa makini, ikawa unatawadha vyema kwa utulivu na khushuu, wakati ule unasamehewa na kufutiwa dhambi zako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 245. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6169. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kathratul khuta ila almasajidi wa intidharu salati ba'da salah, ni jambo la kutembea mwendo mrefu kuiendea ibada ya sala, kwenda katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na pale unapokaa kwa ajili ya kusubiria sala, ukilifanya jambo hili, kipindi kile unafutiwa dhambi zako. Subhanallah. Wakati umetawadha nyumbani, hatua baada ya hatua Unaelekea kwenye nyumba za Allah kwa ajili ya kwenda kuifanya ibada yake, kwa ajili ya kwenda kumnyenyekea, kwa ajili ya kutimiza wajibu wako. Wakati ule unainua hatua yako, wallahi Allah anakufutia dhambi zako na hatua nyingine anakupandisha daraja. Lakini wapenzi katika iman, na pia unapokuja msikitini mapema ukakaa ukasubiria sala, kipindi kile unafutiwa dhambi zako. Au ushamaliza swala ukaamua kukaa kutokutoka na kwenda nyumbani, kipindi kile unahesabika uko ndani ya sala na unafutiwa dhambi zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, na anapowaambia masahaba kadhalika anatuambia ummati Muhammad. Mtume anawaambia masahaba, ala adullukum, je, nisiwafahamisheni ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, kwa mambo ambayo ukiyafanya yanakwenda kufuta makosa na dhambi zenu. Wayarfa'u bihi darajat, na unapolifanya jambo hilo inakuwa ni sababu na chanzo kuinuliwa daraja mbele ya Allah. Qalu bala ya Rasulallah, masahaba wakasema tueleze ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, isbaghu lwudhui ala almakarihi, ni pale mwanadamu anapotawadha katika wakati uliokuwa mgumu, katika mazingira yaliyokuwa magumu. Vipi? Kama mfano kipindi cha baridi, kila mmoja huwa anayaogopa yale maji. Maji ni baridi, hayashikiki, lakini mwanadamu yule akaamua kutawadha liajli man? Liajli llahi jalla fi ula. Wakati ule anapotawadha katika mazingira magumu kama haya, wallahi dhambi zake zinafutwa mwanadamu yule. Wa kathratu lkhuta ila almasajid, na jambo la pili ni pale mwanadamu anapotembea mwendo mrefu kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba za Allah. Yawezekana msikiti uko hapa, lakini ukasema leo sitaki kusalia hapa, wacha nkasali Mareba. Zile hatua unazozipiga wakati unaenda Mareba, Allah anainua daraja hatua moja, na Allah hatua ya pili anakufutia madhambi yale ambayo uliyofanya. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona baadhi ya masahaba zake ambao walikuwa wanatoka mbali, wanakaa nyumba za mbali kwa ajili kule wanakotoka mpaka kufika pale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapata shida na dhiki. Na ukiangalia mazingira ya Madinatul Munawwara na mazingira ya Makkatul Mukarrama ni mazingira ya joto, ni mazingira ya jua kali. Sasa leo wanatoka sehemu mbali wanakuja kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, kwa nini msije karibu mkahamia kwenye majumba ya karibu, kwa ajili ya kuwa hapa mnapokuja ni karibu, mfanye ibada zenu? Ndio wakasema, ya Rasulallah, itabidi tukae kule kule kwa sababu ya kupata ujra na malipo ya kupiga hatua nyingi wakati tunakuja kwenye nyumba ya Allah. Watu walikuwa wanajua thamani, watu walikuwa wanajua kheri, lakini sisi msikiti pua na mdomo, wallahi watu hawaingii ndani ya msikiti. Sasa hivi ukifika majumbani, wallahi utakuta kuna watoto wa kiume, kuna baba zao wamekaa kwenye majumba, ima wanaangalia ma TV au wanafanya mambo ambayo ni ya kumkosea Allah jalla fi ula, na ili hali msikiti upo kwao karibu, lakini hawana haja na nyumba ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo mwanadamu anapotoka sehemu akaenda sehemu ya mbali kwa ajili ya kuiendea nyumba ya Allah, zile hatua zake anainuliwa daraja na Allah jalla fi ula na anafutiwa madhambi zake. Wantidharu salati ba'da salah, jambo la tatu, na pale anapokaa baada ya sala akaamua kuisubiria sala nyingine, wakati ule amekaa anafutiwa dhambi zake mwanadamu huyu. Lakini jambo hili tunalifanya kweli kwa ulimwengu wetu tuliokuwa nao huu?
Nani ambaye anayafanya haya? Illa man rahima rabbuh, isipokuwa yule ambaye Mola wake atamrehemu na kumwonea huruma, ndiyo anaweza kusali baada ya sala akaamua kukaa msikitini akasubiria sala nyingine. Lakini wallah, watu hawa ukiwatafuta baada sala utakwenda kuwapata Bezi, utawapata maskani, utawapata kwenye vijiwe, wanakaa wanazungumza mambo ambayo ya kutengeneza dhambi na makosa katika maisha yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza hadithi yake akasema, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Mwenye kuyafanya mambo haya amejifunga katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Karudia mara tatu, mwenye kuyafanya haya amejifunga katika njia ya Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahih, kaipokea At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 51. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2618. Hilo lilikuwa ni jambo nambari 4. Khamisan, jambo nambari 5, salatu rak'ataini ba'da alwudu. Katika mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo mwanadamu kusamehewa na kufutiwa dhambi zake ni atakapoamua kuswali rakaa mbili baada tu ya kutawadha. Hii siyo tahiyatul masjid, ukaingia ndani ya msikiti ukaswali tahiyatul masjid. Hapana, hizi ni rakaa tu baada ya kumaliza kutawadha ukaamua kuziswali rakaa mbili hizi, inakuwa ni sababu na chanzo kufutiwa madhambi yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vyema katika udhu wake, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili baada ya kutawadha, la yashu fiha, la yashu fiha, la yashu fiha, asizungumzishe nafsi yake ndani ya rakaa mbili hizo. Elewa Kiswahili, uache fikra, uache mawazo, uache mkorogo ambao umekukoroga kichwani mwako. Unasali ikiwa mawazo yako umeyaweka pembeni, umesimama, Allah jalla fi ula yuko mbele yako. Wakati ukiswali rakaa mbili hizi, na ikiwa huizungumzishi nafsi yako, maana kwenye riwaya la yuhadithu fihima, haizungumzishi nafsi yake ndani ya rakaa mbili hizo, nini anachopata? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Allahu akbar. Lakini leo ni mtihani, Sheikh. Mimi na wewe tunaweza kusimama mbele ya Allah tukaswali Allahu akbar, ukaacha kuwafikiria watoto wako. Unaweza kusimama ukasema Allahu akbar, ukaacha kufikiria biashara yako, ukaacha kufikiria kazi yako, ukaacha kufikiria mambo yako. Pana mtihani mzito. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kusimama akamfanyia Allah ibada, anatakiwa anayemfikiria awe ni Allah peke yake. Simama ujue unazungumza na Allah jalla fi ula. Lazima mawazo yatakuwa pembeni, hayatakuwa ndani ya swala. Rawahu al-Hakim, hadithi hii imepokewa na Al-Hakim, utaipata kwa nambari 458. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6165. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ikiwa bado tunaendelea na maudhui yetu, miongoni mwa sababu ambazo Zitatupelekea kuupata msamaha wa Allah jalla fi ula. Tunakwenda jambo la sita, adhikru ba'da salati alfaridha, ni kumtaja Allah jalla fi ula baada ya swala ya faradhi. Wakati ule umemaliza swala yako, tenga muda mchache, kaa baada ya swala, njoo na adhkar ambazo alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhkari ambazo zitanipelekea mimi na wewe kufutiwa makosa na dhambi ambazo tunazoteleza tukazifanya kwenye ulimwengu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33, yule ambaye atasema subhanallah kila baada ya swala mara 33, wa hamida Allah 33, na akasema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah, na akasema Allahu akbar mara 33, fatilka 99, hiyo ni idadi ya 99. Waqala tamama almiati, akasema kuyakamilisha maneno haya idadi ya 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nini anachopata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema ghufirat khatayahu, atasamehewa makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahri, hata ikiwa dhambi na makosa aliyokuwa nayo ni mfano wa povu la bahari. Allahu akbar! Twataka nini sisi? Maneno ambayo ukiangalia ni mepesi kwenye ulimi wakati unayazungumza, lakini yana uzani mkubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini leo kila mtu anapomaliza ibada ya sala, huyo anakimbilia kwenye hii dunia. Dunia mimi na wewe tutaiacha. Nani atakaa milele kwenye ulimwengu huu? Kama hakuishi mtume wako Muhammadi milele, wewe utaishi milele kwenye hii dunia? Mtume hajakufa, Allah tayari anampa tiketi ya kifo akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, unabudi utakufa na umma wako pia watakufa. Sasa haraka ya nini inakufanya unatoka dakika 10, hata hazifiki dakika 10, hata 5 hazifiki, kuyasema haya maneno kuwa ni chanzo na sababu mimi na wewe kufutiwa makosa yetu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 597. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6286. Sabian, jambo nambari 7, musafahatu almuslimi li akhihi almuslim. Allahu akbar! Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe tunafutiwa makosa na dhambi zetu ni pale Muislamu atakapokutana na Muislamu mwenzake akampa mkono wake, wakasalimiana kwa mikono. Unapomsalimia ndugu yako kwa mkono ni chanzo na sababu dhambi zinafutwa. Shekhe, angalia Mtume anasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha tasafaha almuslimani, pindi wanapopeana mikono Waislamu wawili, wanaposalimiana wakapeana mikono Waislamu wale, lam tafruk akufuhuma hatta yughfara lahuma, haviwezi kuachana viganja vyao isipokuwa wamesamehewa dhambi zao. Subhanallah. Umekutana na ndugu yako Muislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah anafuta dhambi zenu kabla hamjaachana mikono yenu. Twataka nini sisi leo? Tunahitaji nini Waislamu? Mimi nashangaa leo kuambiwa ndani ya moto kuna wale ambao ni Waislamu. Wanaingiaje ndani ya moto huu wakati wamewekewa mazingira ya kufuta madhambi na makosa yao? Tunaingiaje ndani ya moto wa Jahannam? Moto umeandaliwa, uiddat lilkafirin, umeandaliwa ambao ni makafiri. Wewe na mimi Waislamu tunaingiaje kwenye moto wa Jahannam?
Sisi tumeandaliwa pepo, uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu. Kwa nini tunajiweka kwenye moto wa Jahannam? Lakini leo utakuta salamu kama hizi hazipo kwenye maisha yetu. Watu wanasalimiana salamu za kileo, watu wanasalimiana salamu za kimambo. Leo ni aje? Poa buda, habari imeisha shekh. Watu wanagongeana. Uislamu haujatufundisha hivyo. Uislamu unakuambia assalamu alaikum, mpe mkono Muislamu mwenzako. Wallahi ni sababu ya kuipata pepo na kufutiwa dhambi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mambo mepesi kwenye maisha yetu ya kufuta dhambi zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja anawaambia masahaba zake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani masahaba zangu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu mtakapokifanya itakuwa ni sababu ya kupendana, itakuwa ni sababu ya kuishi pamoja, maisha ya kuhurumiana, maisha ya kusaidiana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Lakini leo utakuta Muislamu na Muislamu wanaonana kusalimiana mwiko, kumwambia mwenzake tu assalamu alaikum tayari ni sababu ya mahaba, sababu ya kuipata pepo ya Allah. Ukampa mkono wako kabla hamjaachana, dhambi zetu zote zimefutwa baina yetu tuliosalimiana. Hadithi ni sahihi, kaipokea At-Tabarani. Nenda kwenye kitabu chake nambari 8 ukurasa 336. Sheikh Albani kasahihisha maneno haya fi Sahihi al-Jami, utapata kwa nambari 433. Thaminan, tuangalie jambo la nane, nikomee hapa kwa sababu ya muda sio rafiki tena. Jambo la nane ambalo mimi na wewe itakuwa ni chanzo kusamehewa na kufutiwa dhambi zetu, qaulu alhamdulillah, kusema tu alhamdulillah baada alintihai min alakli, baada ya kumaliza kula chakula chako, wa inda lubsi thaubi, na wakati wa kuvaa nguo. Allahu akbar. Katika mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo kusamehewa na kufutiwa makosa yetu, unaposema baada ya kumaliza kwako kula chakula alhamdulillah, dhambi zako shekhe zimefutwa shekhe. Ukasema baada ya kuvaa mavazi yako, baada ya kuvaa nguo zako, alhamdulillah, dhambi zako zimefutwa. Shekhe, tunataka nini sisi shekhe? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man akala ta'aman, yoyote mwenye kula chakula, thumma qala, kisha akasema baada ya kula chakula, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba at'amani hadha at'am, aliyenilisha chakula hiki, warazaqanihi, na akanipa mimi riziki, min ghairi hauli minni wala quwa, pasi na ujanja, pasi na uwerevu, pasi na nguvu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Allahu akbar. Je, leo tunamshukuru Allah baada ya kumaliza kula chakula? Ikiwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla an taakula taama, kabla haujakula chakula lazima useme bismillah. Ikiwa bismillah leo watu wanaisahau, fama balu alhamdulillahi ba'da alintiha, inakuwaje kusema alhamdulillah baada ya kumaliza chakula? Wakati bismillah ukisema, wale majini mashetani wote hawana uwezo wa kula chakula chako, lakini ukisahau bismillah, siku hiyo wanaambiana, oya, leo tumepata msosi, leo tumepata chakula na tumepata sehemu ya kulala. Leo unaisahau albasmala bismillah, utaikumbuka alhamdulillah. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kusema alhamdulillah baada ya kula chakula, haya ndiyo mambo ambayo anayoyapata mbele ya Allah jalla fi'ala.
Waman labisa thauban faqal, na yule mwenye kuvaa vazi lake akasema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba kasani hadha, amenivisha vazi hili, warazaqanihi, na akaniruzuku vazi hili, min ghairi hauli minni wala quwwa, pasi na ujanja, pasi na nguvu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Nguo Sheikh, baada ya kuvaa tu ukasema alhamdulillah, habari imeisha Sheikh, wasamehewa dhambi zako. Haya, tunataka nini sisi? Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3285. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 686. Wapenzi katika imani, wapenzi katika imani, afwan, masala bado yamebaki, masala bado ni mengi, na wakati nikiuangalia sio rafiki. Tutosheke na haya insha Allahu taala. Ijumaa itakayokuja tutaangalia yale ambayo yaliyobaki. Lakini wapenzi katika imani, haya madhambi ambayo anayesamehewa mwanadamu ni madhambi ya aina gani? Ina maana ni madhambi yote? Hapana, ni zile dhambi ndogo, lakini dhambi kubwa lazima antatuba ila Allah, lazima urudie kwa Allah ukatubie. Mfano umezini, mfano umekula riba, mfano umeua, mfano umesengenya. Haya yote ni katika madhambi makubwa. Tena afadhali haya mengine niliyoyataja yanamuhusu Allah, lakini jambo la kusengenya, tubia ulimwengu mzima, Allah hakusamehi mpaka uende kwa yule uliyomsengenya ukamwombe msamaha. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Watu wanaliona jambo la kusengenya ni rahisi sana. Wanakaa wanamzungumza mtu, wanakula nyama ya mtu ambaye bado yuko hai, kwa sababu kule kusengenya unakula nyama ya ndugu yako maiti. Ndio maana Allah akauliza, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti? Allah akasema fakarihtumu, chukieni jambo hilo. Maana yake msiwasengenye wenzenu ikawa sababu na chanzo kula nyama za ndugu zenu waliokuwa hai. Kwa hiyo jambo la kusengenya lazima katika kutubia mbele ya Allah, miongoni mwa sharti zake uende kwa uliyemsengenya, umwambie ndugu yangu, we, siku fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, nilikaa nikakusengenya, nikasema we uko hivi, we uko hivi, we uko hivi, nimekuja nataka msamaha kwa Allah, lakini Allah hawezi kunisamehe mpaka wewe unisamehe. Nisamehe ndugu yangu. Lazima kama umekuja na ikhlas, umekuja na moyo safi, Allah atamtia huruma, Allah atamtia imani. Yule unayemuomba msamaha atakwambia nimekusamehe fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo haya makosa tunayofutiwa hapa kutokamana na haya mambo ambayo niliyoyataja, ambayo ni mambo 8, haya yote ni madhambi madogo ambayo tunayoyafanya, lakini madhambi makubwa ni sharti tutenge muda tutubie kwa Allah jalla fi'ula. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niliyoyazungumza, kwa sababu ndio itakuwa chanzo na sababu ya kusamehewa na kufutiwa madhambi yetu kwenye dunia, na vile vile kwenda kupata msamaha wa Allah jalla fi ula na kuipata pepo ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.